Pendwa taifa la Mungu, kwa takriban siku 9 tumekuwa tukisali novena ya Roho Mtakatifu, novena ya Pentekoste. Ni novena ambayo kama ambavyo nimegusia mwanzoni mwa misa hii, jinsi ambavyo mitume pamoja na Mama Bikira Maria walidumu katika kusali, kuomba ujio wa Roho Mtakatifu, wakisubiri ahadi hiyo ya Baba iweze kutimia kwao. Ndivyo ambavyo nasi katika siku 9 tumekuwa tukisali novena hiyo kwa Roho Mtakatifu, novena ya Pentekoste inayotuingiza katika furaha na sherehe za ujio wake Roho Mtakatifu. Katika masomo yetu ambayo tumeyasikia, tunaona katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo simulizi la watu wa Babeli, jinsi ambavyo walijisemea kwamba basi tujenge mji mkubwa mzuri na tujenge mnara mrefu unaofika mpaka mbinguni. Na somo linatuambia kwamba hawa watu walikuwa wamoja, walikuwa na lugha moja. Kwa maana nyingine walikuwa na maelewano baina yao. Lakini lugha hiyo moja na maelewano hayo waliokuwa nayo hayakuwa maelewano yanayokuwa sahihi katika kuwafikisha kwa Mungu. Wanataka wajenge mnara uweze kufika mbinguni. Maneno mengine ni kwamba kwa matakwa yao wanataka waweke muungano kati yao na Mungu, wajenge huo mnara utakaokuwa unawapeleka, unawaunganisha mbinguni. Lugha hiyo iliyokuwa inawaunganisha kwa pamoja na kuwa na mawazo ya namna hiyo ni lugha ya kiburi, ni lugha ya kuona kwamba ni wao wanataka wafanye hivyo na wafike watengeneze huo mnara mkubwa unaowafikisha mpaka kwa Mungu, mnara unaowafikisha mbinguni. Lakini sherehe hii tunayoifanya ya Pentekoste inatuambia kitu tofauti kabisa. Ni kwa njia ya Roho wa Mungu, ni kwa njia ya Roho Mtakatifu ndipo tunafanywa kuwa na ushirika, tunafanywa kuwa na umoja na Mungu. Tunakuwa kitu kimoja kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu. Kwa njia ya huyu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu unaishi ndani yetu. Hatuhitaji kutumia njia za kibinadamu, hatuhitaji kutumia lugha ya kiburi, lugha ya kujitenga na Mungu, bali tunakuwa na lugha moja inayotuunganisha na Mungu, nayo ni lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya upendo. Sherehe ya Pentekoste inapigia mstari hilo, inasisitiza jambo hilo, na kwamba kwa njia ya huyu Roho Mtakatifu mwanadamu anaunganika na Mungu. Tunasali mara nyingi katika Ekaristi Takatifu, hasa kwa salamu ya mwanzo kabisa ambayo padre anaisema akituamkia, akitusalimu katika mwanzo wa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na hivi sherehe ya leo inaonyesha tofauti kubwa kabisa kati ya huo umoja unaoletwa na Roho Mtakatifu, lugha pekee ya upendo wa kimungu, na ule umoja wa watu wa Babeli ambao ulikuwa ni umoja unaojengeka katika kiburi.
Umoja usiotambua nafasi ya Mungu, umoja usiotambua nguvu ya Mungu, umoja usiotambua uwepo wa Mungu. Na tufanye mji mkubwa, mji mzuri, tutengeneze na mnara mrefu uweze kufika mpaka mbinguni. Na tunasikia katika azma yao hiyo, basi lugha yao sasa inavurugwa, inachanganywa ili wasiweze kuelewana, kwa sababu uelewano waliokuwa nao haukuwa uelewano wa kuwafikisha kwa Mungu, haukuwa uelewano wa kimungu kati yao. Masomo mengine ambayo yamefuata yanatuongoza katika kutafakari sasa kile ambacho kitapokelewa, kile ambacho kitaletwa na Kristo mwenyewe, yaani Roho wake Mtakatifu ambaye Kristo atamtuma kwetu. Tumesikia somo la kutoka kwa Nabii Ezekieli na kwa namna pekee pia somo la kutoka kwa Nabii Yoeli yakipigia mstari ya kwamba Mungu atamimina Roho wake ndani ya watu wake. Mungu atatia Roho yake ndani ya watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Nabii Ezekieli anapotabiri anapata hayo maono ya kuona kwamba yuko mbele ya mifupa mitupu ambayo haina uzima ndani yake, haina uhai ndani yake. Na anaambiwa anene ya kwamba basi Mungu atatia roho yake ndani ya mifupa hii nayo itaishi. Mungu atamimina roho wake ndani ya watu wake nao wataishi tena. Pasipokuwa na roho wa Mungu, mwanadamu ni sawa na mifupa isiyo na uzima ndani yake. Mwanadamu ni sawa na mifupa isiyo na uhai. Kwa hivyo tunaona ni Roho wa Mungu atakayemiminwa ndani ya watu wake na kuwafanya wawe umoja na Mungu. Wawe umoja na Mungu, tofauti na umoja wa kiburi, umoja waliokuwa nao watu wa Babeli. Na kumiminwa huko Roho kwa huyo Roho wa Mungu, basi kunakuja kutimia siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu anapowashukia wafuasi wake Kristo. Ndugu zangu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 11 tunapata simulizi la Yesu alivyokuwa akiwatokea wafuasi wake baada ya ufufuko wake. Na anapowatokea anawapa agizo la kubaki Yerusalemu mpaka waipokee ahadi ile ya Baba. Na ahadi hiyo si nyingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Ndio ahadi ya Baba ambayo Kristo aliwaambia wafuasi wake ya kwamba wataipokea. Na hivyo anawaelekeza, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapoipokea ahadi ile ya Baba ambayo mlisikia kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu siku si nyingi kuanzia sasa. Anawaambia wafuasi wake ya kwamba watabatizwa katika Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunapofanya sherehe ya Pentekoste ni nafasi nzuri ya kujiuliza na kutafakari huku kubatizwa katika Roho Mtakatifu maana yake nini? Yesu anapowaambia wafuasi wake wabaki Yerusalemu mpaka waipokee ahadi ile ya Baba, na anawaambia ahadi hiyo mliisikia nikiisema ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Hiyo ahadi si nyingine, ni hiyo kwa kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Lakini maana yake ni nini kubatizwa katika Roho Mtakatifu? Na tena tunaona maneno hayo hayo katika Injili zote nne.
Katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 11, Yohane Mbatizaji anapobatiza mtoni Yordani anasema, mimi ninawabatiza ninyi kwa maji, lakini yuaja nyuma yangu aliye mkuu kuliko mimi, huyo atawabatiza ninyi katika Roho Mtakatifu. Na tena Mathayo anaongeza na moto, katika Roho Mtakatifu na moto. Maneno hayo hayo tunayaona pia katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 16, katika Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 8, na katika Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 33. Wote hawa wanaonyesha Yohane akiwa anabatiza mtoni Yordani na akiwaambia kwamba yeye anabatiza kwa maji, lakini anayekuja nyuma yake ambaye ni mkubwa kuliko yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu. Nini maana ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu? Katika moja ya maana za neno kubatiza, kwa Kigiriki kubatiza, kitenzi kubatiza ni baptizein. Moja kati ya maana za neno baptizein ni kuzamisha, au kwa Kiingereza wanasema to immerse, kuzamisha. Kwa mfano unazamisha katika maji. Kwa hivyo Yohane Mbatizaji angeweza kwa maneno mengine kusema, mimi ninawazamisha ninyi katika maji, ninawabatiza kwa kuwazamisha katika maji mtoni Yordani, lakini yule anayekuja baada yangu atawazamisha ninyi katika Roho Mtakatifu, atawabatiza katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni kuzamishwa katika mahusiano na Roho huyo Mtakatifu, kuzamishwa katika ushirika na Roho Mtakatifu. Na kwa njia hiyo manake tunazamishwa katika mahusiano na Mungu, tunazamishwa katika mahusiano pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana. Nilitangulia kusema kwamba kwa njia ya huyu Roho Mtakatifu tunayempokea, manake Mungu Baba, Mwana na huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa njia ya huyu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu unakuwa ndani yetu. Kwa hivyo kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni kuzama kabisa katika hayo mahusiano ya kipekee, mahusiano ya ushirika na Mungu kwa njia ya huyu Roho Mtakatifu. Na Petro anapokuwa katika nyumba ya Kornelio, tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 16, tunaona tukio hilo hilo pia ambalo lilitokea siku ya Pentekoste katika nyumba ya Kornelio linajirudia. Watu hawa nao wanapokea Roho Mtakatifu jinsi ambavyo mitume walimpokea ile siku ya Pentekoste. Kumbe tunaposoma katika Injili na tunapokuja kusoma katika Matendo ya Mitume, mwisho unaona kwamba maelezo hayo yote ya ubatizo katika Roho Mtakatifu yanatuelekeza katika siku yenyewe ya Pentekoste, siku ya ujio wa Roho Mtakatifu. Kubatizwa katika Roho Mtakatifu ni kuzamishwa katika uhusiano na Roho Mtakatifu. Lakini tunapozamishwa katika hayo mahusiano na Mungu, tunapozamishwa katika hayo mahusiano na Roho Mtakatifu, tunapoingizwa katika huo ushirika na Roho Mtakatifu, ni nini kinatarajiwa kwetu katika maisha yetu kama wabatizwa? Kwa sababu kwa njia ya ubatizo tunampokea huyo Roho Mtakatifu na tunaimarishwa naye katika sakramenti ya kipaimara. Matarajio ni nini? Bwana wetu Yesu Kristo anapowaambia mitume wake wabaki Yerusalemu mpaka wapokee hiyo ahadi ya Baba, anaendelea, tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Kinachotegemewa kutoka kwetu si kingine isipokuwa ni kuwa mashahidi wake Kristo. Yesu anawaambia wafuasi wake, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, et eritis mihi testes, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mkristo wajibu wake uliopo mbele yake si mwingine isipokuwa ni kuwa shahidi wa Kristo.
Ni kuwa shahidi wa Kristo. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Tunaambiwa kwamba ile siku ya Pentekoste walipompokea Roho Mtakatifu, wafuasi hawa walisikika wakiongea katika lugha ambazo wengine waliweza kusikia. Lakini walichokuwa wanaongea ni nini? Tunaambiwa walichokuwa wananena ni matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu. Na hiyo ndio namna ya kutoa ushuhuda. Tunavyoambiwa kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu, anavyoambiwa wafuasi wale, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na misho ya dunia. Anatuelekezea nasi kwamba tutakuwa mashahidi wake. Lakini ushahidi huo uonekane katika kunena, kwanza kuwaza, kunena, kutenda yale tu yanayolingana na uwepo wa huyo Roho wa Mungu ndani yetu. Matendo makuu ya Mungu. Wafuasi walisikika wakinena matendo makuu ya Mungu. Hawakusikika wakinena mambo yao wenyewe. Huo ni mwaliko kwetu sote. Tunapofanya sherehe hii ya Pentekoste, sherehe ya kuzaliwa kwa kanisa, tunakumbushwa wajibu wetu, wajibu wa kuishi kwa kudhihirisha kwa dhati kabisa ya kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Je, mawazo yangu ninayokuwa nayo daima yanaakisi huo uwepo wa Mungu ndani yangu? Maneno yangu ninayoyanena yanaakisi ya kwamba nina Roho wa Mungu ndani yangu? Matendo ninayoyatenda yanaakisi kwamba ninaye Roho wa Mungu ndani yangu? Tunapokuwa watu wa kuwaza, kunena na kutenda yale yasiyoakisi uwepo wa Mungu ndani yetu, hatutofautiani na ile mifupa aliyokuwa anaisema Ezekieli, ambayo pasipo Roho wa Mungu, pasipo pumzi ya Mungu, mwanadamu ni sawa na mifupa isiyo na uzima ndani yake. Mwanadamu ni sawa na mifupa, ni sawa na mtu mfu. Tunaposhindwa kuishi kwa kuwaza, kunena na kutenda yale yanayoakisi uwepo wa Mungu ndani yetu, ni sawa na mifupa isiyo na uhai ndani yake. Katika maisha yetu, maisha ya familia, maisha ya jumuiya zetu, maisha ya sehemu mbalimbali za kazi, tunatoaje ushuhuda huo katika mawazo, maneno na matendo yetu? Tunaisikiliza sauti ya Mungu inayotuonya daima na kutuelekeza kutenda lililo jema. Upo kazini, inatokea kuna dili linataka kupigwa, nafsini kabisa, nafsi yako inakuambia kwamba unalotaka kushirikiana na hao wengine kulifanya ni baya, lakini bado unalitenda. Unaonyesha kiburi cha kutokusikiliza maonyo ya Mungu, maonyo ya Roho Mtakatifu. Hali kadhalika na vishawishi vya dhambi mbalimbali ambavyo kwanza vinatujia katika kuwaza ili tuweze kwenda kutekeleza, kutenda uovu ambao tunakuwa tumeuwaza. Hatuisikilizi sauti ya Mungu itupasavyo, sauti ambayo kwa kweli ni Roho wa Mungu ambaye anazungumza katika dhamiri zetu. Sherehe ya Pentekoste tukumbushe wajibu huo mkubwa wa kutoa ushuhuda huo kama Wakristo. Nafasi pengine ya kutoa ushuhuda jinsi walivyotoa wafuasi wa kwanza kwa njia ya kuuawa kama mashahidi, Inawezekana isiwepo katika nyakati zetu, lakini ushuhuda huo uonekane katika hayo ambayo nimeyaongea: kuwaza, kunena na kutenda yale yanayoendana na uwepo wa Roho wa Mungu ndani yetu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Wafuasi waliambiwa watakuwa mashahidi wa Kristo kuanzia Yerusalemu. Sisi tunaambiwa tutakuwa mashahidi wa Kristo kuanzia katika familia zetu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia katika familia zenu, katika sehemu zenu za kazi, katika parokia zenu, katika jimbo lenu na katika miisho ya dunia. Tunapofanya sherehe ya Pentekoste, tuombe Mungu Roho Mtakatifu daima aangaze mioyo yetu, aangaze mawazo yetu, ili kwamba kwa njia ya yale tunayoyawaza tuweze kutenda, kunena na kutenda yale ambayo kweli yanaongozwa na kuangazwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Na tutakapoweza kushuhudia kuwa mashuhuda wa Kristo kwa dhati kabisa kwa namna hiyo, itakuwa ni kielelezo tosha kwa ulimwengu kuona kwamba kweli hawa watu wanaishi tofauti na ulimwengu unavyoishi. Wanaishi tofauti na ulimwengu unavyoishi. Na kwa namna hiyo basi tuwe watu wa kuonyesha utofauti daima, utofauti kinyume na matakwa ya ulimwengu, tofauti na kinyume na yale ambayo ni ya kilimwengu zaidi yanayoongoza wanadamu katika upotevu. Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu na daima atuombee, kwa maana kwamba Roho wa Mungu anatufundisha namna ya kusali, anatufundisha namna ya kusali. Kwa hiyo katika kutufundisha namna ya kusali, kama ambavyo tumesikia katika somo la waraka la mwisho, Roho wa Mungu anaugua ndani yetu, kwa sababu hatujui sisi inavyotupasa kusali. Roho wa Mungu anasali pamoja nasi, na yeye ndio anayetoa ushuhuda wa kwanza na anashuhudia pamoja nasi. Basi tuombe neema hiyo ya kudumu katika ushuhuda pamoja na Roho Mtakatifu, ushuhuda kwa Kristo tangu kuanzia katika familia zetu, katika sehemu zetu za kazi na popote tunapokuwa. Tumsifu Yesu Kristo.